Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani wakiwa wameambatana na mbwa vita ambao
Muda si punde walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakwenda kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo.
Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba ni aina ya H225 kutoka kamandi ya Jeshi la Anga ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na baada ya kikundi tu kufika, watajiweka tayari kwa ajili ya kuanza ukaguzi kuelekea kusini mwa uwanja ambako kuna miamvuli ni kama mfano wa majengo. Kikundi hiki, Mheshimiwa Rais, kinaongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani akiwa kama mkuu wa kikundi, akiwa ameambatana na mbwa vita ambao watakwenda kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kumtambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo.
Baada tu ya kushuka, wanaanza kujiweka tayari, wakiwaandaa na mbwa vita hawa waliopata mafunzo
Mazuri kabisa ya nidhamu na utii ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Makamanda hawa tayari wako tayari kuelekea sehemu ambako kuna isiwa kuna adui. Na Mheshimiwa Rais, kumbuke tu ya kwamba mbwa vita hawa ndio hao waliopita katika gwaride rasmi la ndani, na ilikuwa ni gadi ya mwisho, wakatoa salamu ya utii mbele yako Mheshimiwa Rais. Baada ya makamanda kujiweka tayari, sasa wanaanza kusonga mbele kuelekea kusini mwa uwanja ambako ndiko kuna usiwa kwamba adui amejificha kwenye majengo. Mbwa vita hao watapewa ishara ya kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine kuelekea huko ambako adui huenda akawa amejificha. Ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hao wana uwezo wa kunusa takriban mita 500 kutoka sehemu ambako adui amejificha. Na baada tu ya kumkamata adui, basi hutoa ishara kwamba tumeshamkamata na kikosi kinaongeza nguvu kwenda kumkamata adui. Tayari ameanza kusogea taratibu. Mafunzo mazuri kabisa mbwa vita hao wakionyesha utii kwa makamanda hao waliongozana nao, wanasogea kuelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamanda anatoa amri kwa mbwa vita huyo, anakagua jengo la kwanza, jengo la pili, jengo la tatu, hatimaye anafanikiwa kumkamata adui. Makofi mengi kwa mbwa vita huyu. Anasema leo siwezi kukuachia mpaka makamanda wafike. Mafunzo mazuri kabisa wanapatiwa mbwa vita hawa. Anasema leo sikuachii, na tayari kikundi kinasogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa mbwa vita hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbwa vita hawa wanapatiwa mafunzo hapa hapa Tanzania, na mafunzo haya hufanya tofauti kulingana na mbwa vita hawa na kulingana na jukumu lake. Kwa hiyo kuna mbwa vita wengine majukumu yao ni kunusa tu umbali wa takriban mita 500, na kuna mbwa vita wengine kazi yao ni kukamata, lakini kwenye swala la nidhamu na utii huunganishwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo mbwa vita hawa wana heshima ya hali ya juu na wana utii wa hali ya juu. Baada ya kumkamata, alitoa ishara kwa makamanda na makamanda wakasogea kwenda kumsaidia mbwa vita huyu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tayari kikundi kimefanikiwa kumkamata adui na sasa wanaondoka eneo ambao alikuwa amejificha adui na kurudi kikosini kwa majukumu mengine.
Ikumbuke tu ya kwamba mbali na ulinzi na kutambua adui kwenye uwanja wa medani, mbwa vita hawa pia hutumika katika ulinzi wa sherehe mbalimbali za kitaifa, kufanya doria mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama, na pia hutumika kuhisi hatari yoyote ile. Na hapa leo siku yetu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mbwa vita hawa wanatumika kutoa ulinzi kuzunguka uwanja na maeneo yote, Mheshimiwa Rais. Na baada ya kufanikisha kumkamata adui, mbwa vita hawa wakiwa wameambatana na makamanda